Hapa ni katika moja ya shule ambazo zipo hapa jijini Arusha, na nimefika katika shule hii kuzungumza na wadau wa elimu, kwani baada ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika swala zima la walimu kuwaadhibu wanafunzi na wakati mwingine malalamiko kutokea kwamba wanafunzi wanaonewa, tumepita katika baadhi ya shule kuzungumza na wadau wa elimu kuhusiana na namna ambavyo pengine swala hili linaweza likapata ufumbuzi. Nazungumza na baadhi ya wadau hawa kuhusiana na namna ambavyo matatizo kama haya yanaweza yakaepukika, lakini pia nidhamu kwa wanafunzi ikawepo, lakini pia walimu wakafanya shughuli zao kwa ufanisi na kwa utulivu bila kuwa na hofu kwamba wakiwaadhibu wanafunzi basi watakuwa wanakiuka taratibu. Tuwasikilize baadhi ya wadau wanaozungumzia namna ambavyo nidhamu inaweza ikawepo, elimu ikatolewa vizuri, wanafunzi wakafaidika, walimu wakafanya kazi zao vizuri, lakini na taifa likaweza kunufaika. Nazungumza na mmoja wa wadau wakubwa wa elimu ambaye atatueleza jina lake na atatuambia yeye kwa mtazamo wake anaonaje.
Kwa majina naitwa Dina Patrick au wengi wananifahamu kwa jina la Dina Mosha, ni mkurugenzi msaidizi na mtawala wa shule za Trust St. Patrick School ambapo tulianza mwaka 97, tumefikisha miaka 25 sasa. Kwa experience yangu ya miaka 25, maadili kwa watoto inaendelea kumomonyoka kwa kweli kiujumla, na kwa kiasi kikubwa kutokana na utandawazi, pia na shughuli nzima za kijamii, uwajibikaji mkubwa wa wazazi pande zote mbili, baba na mama, kwamba katika maisha wanashirikiana kwa pamoja katika kuweza kabisa kutimiza majukumu yao ya kifamilia pamoja na maendeleo. Lakini kwa namna ya tofauti pia imeleta pia mmomonyoko wa maadili, sio kwa makusudi, bali ni kutokana na changamoto za maisha. Huu utandawazi umegawanyika katika makundi makuu mawili. Una faida zake na hasara zake. Sasa inategemea elimu ambayo imetolewa kwa watoto na jamii kwa ujumla, jinsi ya kutumia utandawazi. Mimi kama Mtanzania na mzazi, kama mdau wa elimu, serikali tunaiomba ijaribu kuweka somo la nidhamu katika mashule, katika mtaala, kwamba tuwe na somo la nidhamu kama ilivyo hesabu, fizikia, mathematics, geography na masomo mengine, kwa sababu hata kama mwanafunzi atakuwa mzuri kiasi gani katika performance yake, bila nidhamu hawezi kabisa kufanikiwa katika maisha. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali tuweze kuona sasa ni wakati mwafaka wa kuweka somo la nidhamu mashuleni, na katika hilo somo la nidhamu liwe na penalty kama ilivyo mathematics, kama ilivyo somo la uraia, pale unapopata F basi kuwe na penalty ya ufaulu, kwamba tuipe nafasi ya nidhamu iwe ni sehemu ya kwanza katika ufaulu wa mwanafunzi. Katika jamii kwa sasa hivi ukipita, unaona jinsi gani nidhamu isivyoweza kufuatwa na hata kwa watu wazima, kwa viongozi wengi ambao ni wasomi wazuri sana na wamepata elimu katika kiwango cha juu sana, lakini kwa sababu ya ukosefu wa nidhamu unakuta hata labda mtu amesoma ni benka au unakuta ni mhandisi, lakini kutokana na kukosa nidhamu kumekuwa na wimbi kubwa sana la rushwa, kutokutenda haki kwa watu unaowatumikia. Unakuta labda watumishi wa umma wanashindwa kuwajibika na kutenda haki, labda ni madaktari au hata viongozi wengine wa serikali ambao unakuta kutokana na kwamba wamepata elimu iliyo bora, lakini kuna swala la utovu wa nidhamu imeathiri sana uchumi wa nchi na unaathiri sana jamii kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wananchi wengi wanakosa haki zao za msingi kutokana na msomi mmoja ambaye au wawili au wachache ambao wanakosa nidhamu katika utendaji wao. Ukiangalia kwa mfano Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akijitoa na kuhangaika sana kwa muda mrefu, akienda huku na kule kwa ajili ya kutafuta misaada, kuona jinsi gani ataweza kuwakwamua wananchi wake.
Lakini katika utendaji kuna watendaji ambao wanafanya kazi vizuri sana, ambao wana maadili mema, lakini kuna wachache ambao kutokana na swala la nidhamu, upungufu wa nidhamu katika utendaji wao, basi tunajikuta kabisa tunashindwa kuendelea katika shughuli zetu zote za kijamii na maendeleo ya nchi kwa ujumla kutokana na wasomi ambao wamekosa nidhamu. Na ndio maana ninaiomba serikali kwamba tukianza kufundisha watoto kuanzia nasari somo la nidhamu kuanzia wakiwa na umri mdogo, mwisho wa siku tutajikuta tuna viongozi mahiri ambao wana nidhamu, wana elimu ya kutosha. Na ndio maana ukiangalia moto ya shule sisi tunaitumia kama discipline, quality education and fitness, kwamba discipline ndio kitu cha kwanza. Bila mtu kuwa na nidhamu, hata uwe na kitu gani, kwa kweli katika maisha huwezi kufanikiwa. Kama Trust St. Patrick School tumeanza semina za kuwafundisha wanafunzi wetu nidhamu, pili kufata mila na desturi zilizo njema. Hicho kitu tunakiona kimekosekana kabisa. Unakutana na mtoto, unaweza ukamuuliza labda wewe ni kabila gani, anakwambia sijui. Na wazazi tunaona fahari mtoto kutokujua kabila lake tukifikiria ni fashion. Yaani hatuko proud na mila na desturi zetu. Lakini tunajua kabisa tuna mila na desturi ambazo zilizo njema, ambazo zimeweza kupata wazazi ambao wametufikisha sisi na baadhi ya watu wengi ambao wamefanikiwa katika maisha. Sasa tusipowarithisha hizi mila na desturi ambazo zilizo njema, kwa sababu kuna mila na desturi zilizo potofu na zilizo njema, tutakapowashirikisha kuanzia wakiwa wadogo, lazima tutapata watoto wenye maadili. Kwa hiyo mpango wetu madhubuti kwa ajili ya kufundisha nidhamu kwa watoto ni tumeona ni vyema kuwashirikisha wadau mbalimbali, kwa mfano viongozi wa dini, viongozi wa mila ambao watatufundisha, tutasaidiana nao katika kuwafundisha watoto wetu mila na desturi zilizo njema, taasisi za serikali, taasisi za sheria ambazo zitawasaidia pia watoto kujua kwamba namna gani ya wao kuweza kujitambua.
Pia nimezungumza na baadhi ya wazazi ambao na wenyewe wana maoni yao kuhusiana na namna ambavyo nidhamu inaweza ikaboreshwa lakini ikaleta tija kwa wanafunzi na taifa kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Prim William Mushi, ni mzazi. Swala la nidhamu kwa watoto imekuwa changamoto kubwa sana. Vijana wengi wanakuwa sasa hivi hawatambui ya kwamba yeye ni mtoto, anahitaji kuwaheshimu nani. Walimu wanapata shida sana, shida kubwa sana kwenye ufundishaji. Lakini pia kuna changamoto ndogo ndogo ambazo lazima pia kama jamii tuweze kuzivumilia. Kwa hiyo swala la nidhamu kwa ujumla limekuwa ni tatizo kubwa, lakini pia ningeomba kwa namna pekee kabisa serikali iweze kulitupia jicho somo la nidhamu au maadili kwa ujumla. Nikimshukuru pia Mama Samia vile ambavyo anapambana kujenga majengo, anapambana kuweka miundombinu, lakini mwisho wa siku vijana wetu wanapoingia shuleni basi wanapata changamoto ile ambayo wanashindwa kuelewa Mama Samia anataka nini. Naamini kwamba nidhamu inatengenezwa, inajengwa toka chini kabisa. Naamini viboko vinaweza vikasaidia upande mmoja, lakini pia wakipewa maadili na kujitambua mapema, mimi naamini kwamba hawataingia kwenye matatizo, wataheshimu sheria za shule, wataheshimu kwamba wao ni watoto, ni vijana ambao wanatakiwa walelewe vizuri, lakini pia watakuwa ni Watanzania waliokuwa na tija katika nchi yao.
Na pia nimezungumza na baadhi ya walimu ambao nao wanaelezea kipi ambacho kinaweza kufanyika ili angalau wafanye kazi yao vizuri, nidhamu iwepo na matunda yapatikane.
Naitwa Mwalimu Given Nehemia Mambali, ni mkuu wa shule hapa Trust St. Patrick School. Kiukweli wazo hilo ni zuri. Wazo hilo mimi binafsi naliafiki na naliunga mkono kwa sababu hii moja. Ni kweli tunalo somo la uraia na maadili, lakini somo lile tunapokuwa tunalipima, tunapima uraia, tunapima maadili kwa ujumla. Lakini tungepata somo kama somo linalodili na masuala ya nidhamu tu, na mtoto akapimwa kwa muonekano, jinsi anavyoishi, jinsi anavyoenenda, ingekuwa nzuri zaidi. Pengine tungefika pale ambapo tunatamani tufike. Kwa mfano, kama kungekuwa na jitihada za maksudi kutengenezewa nidhamu kwa mtoto kuanzia ngazi ya primary, aenda nayo primary akafika nayo mpaka huku juu sekondari, sio rahisi kukuta mtoto anaandika matusi kwenye booklet.
Kwenye chumba cha mtihani unakuta mtoto anaandika matusi, ule ni utovu wa nidhamu, na ukiangalia kiundani huyu mtoto hana maadili. Kwa hiyo kuna haja ya hili somo lianzishwe kuanzia ngazi ya nasari chini kabisa, tuende nalo taratibu mpaka akifika huku juu. Mimi naamini kabisa hatutakuwa na watoto wa design hiyo. Sasa hivi tena wanaharakati wamekuwa wengi kiasi kwamba ni hata watoto kuwachukulia hatua imekuwa ni mtihani kidogo. Mtu unakuwa na mashaka, kwamba lengo lilikuwa ni jema, lakini unakuta watu wanapaza sauti, yani hivyo.
Kutoka hapa katika shule hii ya St. Patrick iliyopo hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.